Ripoti ya leo ya kutoka kanisani inatoka katika kanisa hili la hapa FPCT Mchukwi lililoko hapa wilayani Kibiti mkoani Pwani. Kanisa hili la mahali linaongozwa na mchungaji Elisha Amos Kaminongo, ambapo kwa siku ya leo walikuwa na ibada maalum kabisa ya kuwasimika viongozi wapya, ambapo viongozi takribani 40 ikijumuisha mchungaji mmoja, mzee wa kanisa mmoja, wainjilisti takribani 13 na mashemasi zaidi ya 26 leo walikuwa wakisimikwa kuanza rasmi majukumu yao mapya. Ibada ilikuwa imenoga kweli kweli, mtazamaji, na mimi niko hapa ili kukujuza yote ambayo yametokea. Tupate kidogo kuhusiana na yale ambayo yamejiri huko katika ibada ya leo, ambapo kikubwa zaidi ni uapisho au usimikwaji wa viongozi katika kanisa hili la mahali ya FPCT Mchukwi, ambapo mnenaji wa leo alikuwa ni mchungaji wa kiongozi wa kanisa hili la mahali, mchungaji Elisha Amos Kamunongo, ambaye kwa kiasi kikubwa alizungumzia kulitimiza shauri la Kristo. Twende tukatazama ibada ya leo, alafu nitarudi hapa.
Waongezeke, wachungaji waongezeke, wazee wa kanisa na mashemasi na wainjilisti na viongozi wa idara mbalimbali. Na sisi ndicho tunachotekeleza siku ya leo kulingana na ongezeko la kanisa ambalo tunaliona sasa. Imempendeza Mungu tuongeze watumishi wengine. Haleluya. Nategemea ungempigia Yesu makofi. Kanisa letu lina jumla ya matawi 12, na sasa katika hayo tumepata watu wa kubariki, bado mengine hatujabariki. Kwa hiyo leo tutabariki watu zaidi ya 40 watakuwa wakibarikiwa mahali hapa. Na sasa watabarikiwa kwa ajili ya kwenda kumtumikia Mungu katika nyadhifa ambazo tutakuwa tumewabariki. Ndio maana tumealika watumishi wa Mungu wengi waweze kushuhudia hiyo. Kwa hiyo tuna mchungaji mmoja tunambariki, tuna mzee wa kanisa mmoja tunambariki, na tuna wainjilisti pamoja na mashemasi wengi, kwa sababu washemasi ndio wanahudumia watu wengi. Na kwa sababu hiyo, kabla ya kuingia kwa ibada hiyo, tuna ibada ya kwanza, nayo ni kuletea ujumbe wa neno la Mungu. Mhubiri, sijui kama mlishamjua jina lake, ni Elisha Amos Kamunongo. Elisha Amos Kamunongo, mchungaji kiongozi wa kanisa la mahali hapa. Takuwa na muda mchache sana wa kukuletea ujumbe. Nataka kuzungumza neno la Mungu, ujumbe unaosema kulitumikia shauri la Mungu kunamfanya Mungu atuinue. Kutumikia shauri la Mungu kunafanya Mungu atuinue. Nabii yake andika, tumeitwa ili kulitumikia shauri la Mungu. Kulitumikia shauri la Mungu kunamfanya Mungu atuinue. Lakini pia tumeitwa ili tulitumikie shauri la Mungu. Mgeukie mwenzako mwambie umeitwa utumikie shauri la Mungu. Kila Mkristo yote katika kanisa, Mkristo yote anayeokoka haji kuokoka ili ajiunge kuwa muumini. Sisi kanisani hatuna waumini, kanisani tuna wanafunzi wa Yesu. Naongea na watu wa Mungu mahali hapa. Hebu geukie mwenzako mwambie wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Yes. Sisi hatuna waumini wanaokuja kujiunga. Yesu hakuita wanaojiunga. Yesu hakuita waumini. Yesu aliita wanafunzi. Kwa nini wanafunzi? Mwanafunzi siku zote anatamani kufanya kila ambacho mwalimu wake anafanya. Atapambana afanye kila ambacho mwalimu wake anafanya. Kwa wewe uliyeokoka ukaingia kanisani, lazima ujielewe kwamba haukuja kujiunga uwe muumini. Haukujiunga kama naingia kwenye kampuni. Umeingia ili umtumikie Mungu. Aloni Lameki, wewe Bambanza, wewe Lameki Aloni Bambanza, je, unakubali kupokea wajibu huu wa kuwa mchungaji wa kanisa la FPCT Nyamwimbe?
Ndiyo, nakubali.
Je, utakuwa mwaminifu kwa malengo na kwa madhumuni ya FPCT na kuwa utafanya yote kwa kulinda na kutetea imani, malengo na maslahi ya FPCT ukiwa kama kiongozi wa FPCT ngazi husika? Kama jibu ni ndio, sema nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Je, utatimiza wajibu wako wa uchungaji kwa kufuata katiba, kanuni na miongozo Iliyowekwa na FPCT? Kama ndio, sema ndio nitafanya. Kama ndio, sema ndio nakubali na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo ibada ya leo ilikuwepo katika kanisa hili la FPCT Mchukwi hapa Kibiti mkoani Pwani. Lakini pia kama nilivyokuambia kulikuwa na usimikwaji wa viongozi wapya na tumeweza kuongea na mchungaji Lamek Bambazi. Yeye ni mmoja kati ya wasimikwa wa siku hii ya leo hapa kama mchungaji. Tutaka kujua kwa niaba ya wasimikwaji wengine, yeye anajisikiaje kusimikwa kuwa mchungaji, lakini pia washirika pamoja na kanisa litegemee nini hasa kutoka kwake.
Mimi kwa jina langu ninaitwa Lameki Aroni Bambanza. Mimi ni mzaliwa wa Bukoba, ni Mhaya aliyeokoka. Namshukuru Mungu leo hii nimesimikwa kuwa mchungaji wa kanisa la FPCT kwenye parishi ya Nyamwimbe ambayo iko ndani ya kanisa la mahali la Mchukwi. Cha kupendwa, kuthaminiwa na kukabidhiwa au kupewa dhamana hii ya kusimamia watu wa Mungu ni kitendo ambacho mimi kinanitia moyo. Kwanza katika umri ambao Mungu amenijalia ambao niko nao na namna Mungu alivyonipitisha katika maeneo mengi mpaka kunifikisha hatua hii. Kwanza ninaona kanisa linanipenda kabisa na kunijali na kuona kwamba Mungu ameweka kitu kwangu. Kanisa linatarajia kitu kwangu ambacho Mungu amekiweka, na mimi nimejihakikisha kwamba kweli Mungu ameweka vitu kwangu. Ninao uhakika kabisa wa kufanya vizuri kwa wakati wa Mungu ambao Mungu amependezwa mimi nisimamie kanisa hilo kama parishionea au kama mkuu wa parishi. Na napenda kuwaahidi kanisa la Mchukwi na parishi yangu yenyewe ya Nyamwimbe na FPCT kwa ujumla kwamba nitakwenda kuhakikisha ninafanya vizuri, hata kama tarehe zinaongezeka za umri, ninamuomba Mungu nimalize vizuri, nizeeke vizuri mpaka ufike wakati bado watu wanahitaji kupata vitu vya ushauri vinaweza kuwasaidia.
Mchungaji Lamek Bambazi huyo mtazamaji, akieleza namna ambavyo amepokea leo kusimikwa kwake, yeye akiwa ni mmoja kati ya wasimikwa 40 ambao leo wameweza kusimikwa rasmi kuanza shughuli zao za uongozi. Lakini pia tuliweza kuzungumza na washirika wa kanisa hili la FPCT Mchukwi, wao watueleze ibada ya leo kwao ilikuwa vipi, lakini wao kupata viongozi hawa wapya kwao inamaanisha nini. Tukapate kusikia maoni yao kutoka kwa washirika wa hapa wa kanisa la FPCT Mchukwi.
Majina anaitwa Sarah Anthony, mimi ni mwanasifa na maabudu hapa kanisani. Ibada ya leo ilikuwa ni ibada nzuri ya baraka, tumemwona Mungu, maana ilikuwa ni ibada yenye mabarikizi kwa watumishi wa Mungu ambao Mungu amewapa neema na kibali cha kutumika katika huduma zao. Pia ibada ya leo tumejifunza neno zuri ambalo linatuelekeza kuitumikia shauri la Mungu ili kusudi Mungu aweze kukuinua. Tukaona vitu vingi mtumishi ametufundisha vinavyoweza kutusaidia tukatembea katika mashauri ya Mungu ili Mungu atuinue, ni pamoja na kutembea katika wito wa kimungu, lakini zaidi ya yote kutembea katika neema ya Mungu na kutembea katika nguvu za Mungu ambazo zitatusaidia kuendelea kulitumikia shauri la Mungu katika maisha yetu. Pia katika kutumikia wito wa Mungu tumeona kwamba tunaweza tukautumikia wito wa Mungu kama tukiwa ni wanyenyekevu pamoja na kumpenda Mungu. Sambamba na hivyo tukaona faida za kutembea katika shauri la kimungu, inatusaidia kila itwapo leo katika maisha yetu kutembea na Mungu, na Mungu anakuwa pamoja nasi, atusaidia katika mambo yote. Kwa kweli imekuwa ni ibada ya baraka na tumemwona Mungu kwa viwango vya tofauti sana. Kwa kweli tunamshukuru Mungu tumepata viongozi wapya, viongozi 40 ambapo ni mchungaji pamoja na wazee wa kanisa na wainjilisti. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yao na tunaendelea kuwaombea Mungu aendelee kuwatumia kwa viwango vya tofauti ili kusudi watimize neno la Mungu la kuwaleta maelfu na maelfu ya watu kwa utukufu wa Mungu, kwa kanisa la Mungu liendelee kuongezeka. Amina.
Naitwa Mchungaji John Jackson Ngai, natoka kwenye tawi la Nazareti Nyakaumbanga, ni mchungaji wa pale ninayechunga kanisa. Lakini ya kwamba tumekuja kwa ajili ya mabarikizi hapa kwenye kanisa mama ambao ni kanisa la mahali la Mchukwi. Kwa kweli ibada ya leo ilikuwa ni ya tofauti. Kwanza ibada ya leo ilikuwa yani ni ya kutiwa moyo kwa maneno ambayo mtumishi wa Mungu alikuwa akihubiri pale. Mimi nimepata kufarijiwa, nimepata yani kuongezewa vitu, nguvu fulani yani.
Yaani ninatamani kwa kupitia somo lile ya kwamba niende nikafanye vizuri zaidi zaidi ya siku zote ambazo nazo.
Naam, bila shaka mtazamaji umeweza kupata chochote kitu kutoka katika ibada ya leo ya kanisa hili la FPCT Mchukwi Kibiti mkoani Pwani, ambapo kikubwa hasa kulikuwa na usimikaji wa viongozi. Na mimi nilikuwepo hapa leo nikimwabudu Mungu, lakini kushia na wewe kile kitu ambacho kimeweza kutokea hapa. Nikiripoti kutokea hapa Mchukwi Kibiti mkoani Pwani, mimi ni Mbezi, the Sam Mbezi so amazing wa Habari Maalum Television.